Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alikuja Uthman bin Abi Asi radhiyallahu anhuma kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuja kushtakia maumivu yaliyokuwa yakimsumbua katika sehemu kwenye kiwiliwili chake. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Uthman, dha yadaka ala alladhi taallama min jasadika, gusa kwa kiganja chako katika ile sehemu ambayo unapata maumivu katika kiwiliwili chako. Waqul, na useme bismillahi thalatha marrat, yani useme bismillah bismillah bismillah. Waqul, kisha useme sab'a marrat, mara saba, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ndugu zangu katika imani, hii ni dua ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimfundisha Uthman bin Abi Asi radhiyallahu anhuma kwa ajili ya kujitibu, kwa ajili ya kujiondolea maumivu aliyokuwa nayo katika kiwiliwili chake. Haimaanishi kwamba tusiende hospitali kutibiwa, lakini inamaanisha pia tuamini ya kwamba tunaweza kujiombea dua kwa baadhi ya maumivu ambayo tutakuwa nayo katika viwiliwili wetu. Tuseme bismillah, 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 yani kwa jina la Allah unasema mara tatu, kisha useme a'udhu billah, yani najikinga kwa Allah, wa kudratihi, na kudra zake Allah subhanahu wa ta'ala, min sharri ma ajidu wa uhadhir, na shari ya kile kinachonisumbua katika maumivu katika mwili wangu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee maumivu katika miili yetu na atujalie matibabu yaliyokuwa mepesi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.